Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa klipu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena siku nyingine katika darasa lingine. Leo bwana, tutakwenda kwenye kitabu namba 3 cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Kipindi kilichotangulia nilikuja nikafundisha kinga ya ukitumiwa uchawi au mchawi atakayekuloga ule ubaya wake unamrudia mwenyewe. Sasa leo nakuja kufundisha dawa ya kuwaona wachawi warukao. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akasema, "Shehe, naomba unifundishe dawa ya kuwaona wachawi." Nikasema dawa zipo, ila una uwezo wa kuwaona, una uvumilivu. Sasa nikaona huyu mtu kweli anaweza kufanya harakati ya kuhitaji kuwaona, ila sijui masharti utakapowaona ufanyeje. Sasa leo nakuja kufundisha dawa ya kuwaona wachawi, lakini pia ufanye nini ili wasikuzuru, au utakapowaona unatakiwa uishi vipi ili usipate madhara yao. Sababu wachawi wapo na wanajua watu wapo wanaowaonaga, ila sio wachawi. Ila sasa ufanye nini baada ya wewe kuwaona wachawi? Nitakuja nikuelekeze katika somo la leo. Kumbuka dawa hii inapatikana katika kitabu namba 3 cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Na kitabu hichi bei yake ni shilingi 16,000 ndio bei yake, na kina mambo mengi sana. Lakini pia kitabu hichi kipo katika moja ya vile vitabu vitakavyokuwa vinatolewa katika ofa ya Nyerere Day. Kumbuka ofa inaendelea na ofa ndo inaelekea mwishoni. Ofa ilianza tarehe 10, mwisho ni tarehe 15. Kwa hiyo kama umesikiza kilipu hii na bado unatamani kumiliki vitabu vyangu ila hujui utavimiliki vipi, pesa ni ndogo, una nafasi ya kuvimiliki vitabu 8 kwa shilingi 30,000 tu ya Kitanzania. Ndani ya dakika 3 unatumia vitabu hivyo ukiwa nchi yoyote kwa njia ya PDF. Unaona bwana. Kwa hiyo ukihitaji kunufaika na ofa hiyo, basi fanya malipo 30,000 kupitia moja wapo ya namba hizo zinazoonekana katika skrini, alafu nitumie screenshot ya muamala huo katika namba ya WhatsApp, mojawapo katika hizo namba 3 zote zipo WhatsApp. Utachagua moja kisha utatuma ule muamala, afu utaniandikia ofa Nyerere Day. Basi moja kwa moja utaingizwa kwenye ofa hiyo na wewe utapatiwa vitabu hivyo kwa kutumiwa kwenye simu yako, ima katika njia ya WhatsApp au email. Sasa bwana wewe, twende kwenye somo bwana. Hii ni dawa ya kuwaona wachawi warukao usiku au hata mchana, kama mtu atakuja katika mazingira ya kichawi. Sababu uchawi ni kiini macho. Wachawi wanatembea usiku na mchana. Kinachofanya tusiwaone sisi hatuna vile yani hatuna uwezo wa kuwaona kwa sababu macho yetu yanakuwa yamefunikwa na lile pazia la kichawi ambalo wao wamejifunika nao. Lakini kuna namna au kuna miti maalumu ikitumiwa vizuri inaweza kufungua lile pazia la kichawi na ukawaona live, kama wanawanga, kama wanaloga, kama wanatembea uchi, utawaona vile vile walivyo. Sasa ufanye nini ili uwaone wachawi? Kumbuka njia hii ni hatari, kwa sababu unaenda kuwaona watu ambao ulikuwa na bahati mbaya unaweza kumuona hata mtu ambaye ulikuwa humzanii, sababu mchawi ni mtu ambaye unaweza kuwa unaishi naye nyumba moja, mtaa mmoja, chumba kimoja, ni ndugu wa damu moja, ila hujuagi ni mchawi. Na katika mazingira ya kichawi, wachawi wana siri. Yaani hawezi kuwa mchawi alafu wewe akawa anakaa na wewe labda ni rafiki yako sana, alafu wewe sio mchawi, eti atakupa habari za uchawini kwao. Yaani hiyo never, hautokujaga kuisikia. Kwa hiyo usishangae ukamuona mpaka yule mtu ambaye ulikuwa haumzanii na ukashangaa. Na ndio maana leo nimekuja kufundisha kwamba utakapoyaona hayo ufanye nini. Maana unaweza ukamuona hata mke wako, unaweza ukamuona hata mume wako, mama yako, baba yako, bibi yako, mtu ambaye ulikuwa unacheka naye na unakula ugali kila siku kwake, ukamuona ni mchawi. Sasa unaweza ukalipuka ukafanya ya kufanya, ikatokea ndo kifo chako kikawa kimeanza kuandaliwa. Sasa fanya kitu kimoja. Ukitaka kuwaona wachawi, mahitaji yake ni matatu tu. Tena utashangaa Mungu alivyofundi kweli kweli. Nilisema kipindi kilichotangulia, katika kilipu iliyotangulia, Nilisema Mungu amejalia miujiza mingi sana katika miti na wanyama. Watu wanatengeneza uchawi kupitia miti na wanyama, na watu pia wanatengeneza dawa za kuwatibu watu hao hao kupitia miti na wanyama. Kwa hiyo miti hii hii ina uwezo wa kufanya makubwa. Unachotakiwa kufanya ili uweze kutimiza hii haja yako ya kuwaona wachawi warukao, unatakiwa ufanye yafuatayo. Nenda katika miti mitatu ifuatayo. Mti wa mtulatula. Kumbuka huu ni mti mmoja mkubwa sana. Ni mti mmoja wenye cheo kikubwa sana katika elimu ya tiba. Huu mti cheo chake unaitwa mkubaliwa. Yaani ni mti wenye mirejesho mingi, na huu mti huwezi ukautumia katika jambo la kutibu maradhi ya kichawi au ya kijini ukashindwa kukupa matokeo. Ndio mti unaoongoza kwa mirejesho mingi. Huu mti unatumika mpaka kufunga tabia ya mtu. Nimeeleza kupitia kile kitabu namba 2. Kufunga tabia ya mtu kama analewa sana na kunywa pombe. Nimeshaeleza kupitia mti huu, na unaweza ukaiona ile njia ni nyepesi sana ukasema ala, haiwezi kumfunga tabia. Ila mimi nina historia ya watu wengi tabia zao zilikuwa zimeshindikana. Ndugu zao wakaelekezwa dawa hii au wakafanyiwa, na Mungu akajalia wakabadilika watu hao. Kwa mti wa kwanza ni mtulatula. Mti wa pili unatakiwa uende katika mti wa mgomba. Na moja kati ya miti ambayo nimeeleza katika kitabu namba 2 ni miti hii ndio tunayoitaja hapa. Mti wa mtulatula na mti wa mgomba ni moja kati ya miti ambayo iko katika kitabu namba 2 na nimeieleza kwa mapana yake. Sasa mti wa mgomba una siri nyingi. Moja kati ya sifa za mti huu ni kuhifadhi mizukule, lakini pia ndio mti unaotumika zaidi kuwageuza watu mizukule. Yaani wanapotaka kuloga uchawi wa mzukule lazima wapitie kwenye mti huu ndio wakutengenezee mazingira wakuloge. Mti wa tatu ni mti wa tarumbeta la wachawi au mnanaa au datura. Nao ni moja kati ya miti nimeieleza kwa mapana zaidi katika kitabu namba 2. Hazipatikani katika kitabu hichi namba 3, ila zinapatikana katika kitabu namba 2. Hapa nimezigusa tu kwa sababu ya pointi hii ya msingi. Sasa miti hii mitatu yote, nenda kwa utaratibu huu. Nenda katika kila mti nilioutaja hapo, kuanzia mti wa mtulatula, mti wa mgomba na mti wa tarumbeta la wachawi au mnanaa. Ukishafika katika mti mmojawapo katika hizo miti, kwa adabu na heshima na unyenyekevu, fika katika ule mti upige magoti. Sasa uwe makini hapa, usilete usharobalo wa mjini, tunakufundisha utaratibu. Sasa zingatia utaratibu kama unataka matokeo. Fika pale kwa unyenyekevu, piga magoti, kisha sema maneno yafuatayo. Sema hivi, maneno ya kawaida sana, kwamba wewe mti, kama umefika kwenye mti wa mtulatula, zungumza, wewe ni mti wa mtulatula, mti ambao Mwenyezi Mungu amekujaza miujiza mingi ya ajabu. Lengo langu la kuja hapa katika mti huu, nataka kuwaona wachawi warukao usiku na wanaojigeuza katika kiini macho mchana. Ndio lengo langu hilo hilo. Ukishasema hayo, basi utaongezea na mengine. Kwa hiyo nataka nichukue mti au nichukue wewe mti kwa nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu aliokupa, nahitaji kwenda kuwaona wachawi warukao usiku na wanaotumia kiini macho kupita pita mitaani mchana. Ukishasema maneno yako hayo, chimba mzizi wake, hata mmoja tu. Chimba, ondoka, nenda tena katika mti mwingine na mwingine na mwingine. Ni miti mitatu tu: mtulatula, mti wa mgomba au mdizi na mti wa tarumbeta la wachawi. Miti inaonekana nimeiweka hapo. Mti wa mtulatula ndio huo hapo. Mti wa mdizi tunaufahamu vizuri, na mti wa mnanaa tunaufahamu pia ndio huo. Kwa hizo ndio miti ambazo utakwenda ukachimbe mizizi zake kwa unyenyekevu. Ukishaondoka na mizizi hizo, rudi nao nyumbani, kafanye matayarisho yafuatayo. Cha kwanza, utachukua mizizi zote pamoja, Uisafishe vizuri, uondoshe vumbi na uchafu, kisha utaichoma katika sufuria au katika chungu, utaiunguza, uunguze ile mizizi mpaka igeuke kuwa mkaa, kisha uisage upate unga ule mweusi, usila, wengine wanaita usila. Sasa ukishapata ule unga mweusi, utatumia unga huo kuchanganya na mafuta yanayoitwa mawese. Watu wa Kigoma wanayajua kweli, ndio mafuta mama. Ni kama watu wa Singida mafuta ya alizeti yalivyo muhimu kweli. Sasa watu wa Kigoma wana haya mafuta yanaitwa mawese. Kama yanavyoonekana katika picha na michikichi yake. Hiyo ni mafuta yanayotoka sana kwa wingi mikoa ya Kigoma. Najua na mikoa mingine mnalima, lakini Kigoma ndo maarufu kwa kulima michikichi. Sasa haya mafuta bwana ana siri nyingi, lakini leo sio siku yake ya kueleza siri ya mafuta haya. Kwa hiyo utachukua hayo mafuta, ikifika labda nyakati zenye unataka kuwaona, labda ni nyakati za usiku, chukua ule usila wako au ule unga wako, kisha changanya na mafuta ya mawese, jipake usoni. Jipake usoni kwa nia kwamba ya kutaka kuwaona hao wachawi. Tia tu nia afu jipake usoni. Mpaka kufikia hapo utakuwa una uwezo wa kuwaona wachawi warukao. Subhanallah. Wakiwa wanawanga, wakiwa wanatembea uchi, wakiwa, yani kuna njia zingine Mungu Bwana ni fundi kweli. Hakuna ugumu wote hapa. Lakini hizi ni password ambazo mtapaka ufundishwe, uelezwe kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi. Kwa vitu vingine vidogo vidogo ukiambiwa akili haikubali. Lakini pamoja na kwamba akili yako haikubali, sio kwamba haya mambo hayapo. Yaani mambo hata kama hujakubali ila yapo na watu wanafanyia kazi na wanayaona. Sasa ikiwa kama umesikiliza leo clip na haujakubali, akili yako haijakubali, usijali, ila haya mambo yapo hata kama akili yako haijakubali. Sasa ukiwaona, kinga yake sasa fanya yafuatayo. Utatumia moja kati ya vitu vinavyoathiri sana wachawi na vinapoteza nguvu ya kichawi ni kutumia mafuta ya taa kujipaka sehemu za mwili wako. Ukiwa umejipaka sehemu mbalimbali za mwili wako mafuta ya taa, zikawa zinapata athari sehemu za mwili wako zina mafuta ya taa, mchawi hana uwezo wa kufanya chochote, hana kabisa. Ile mionzi yake ya kichawi hata akikumulika nayo haikuletei madhara yoyote, kwa hiyo hakuna shida. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kinga nyepesi unazoweza kuzitumia. Kabla hujajipaka dawa hiyo, kwanza jipakee mafuta ya taa katika baadhi ya maeneo ya mwili wako, ili watakaposubutu kukufanyia ubaya wao, basi usilete madhara. Sasa ukiwaona ufanyeje? Hapa ndio pa muhimu zaidi. Sawa, umewaona. Sasa mchawi ukimuona na yeye anaweza akakuona. Ipo njia ya kumuona mchawi yeye asikuone, na ipo njia ya kumuona mchawi na yeye anaweza akakuona. Njia ya kumuona mchawi yeye asikuone nimeielekeza katika mti wa kisamvu au mti wa muhogo. Katika chaneli hii hii ukifuatilia nimeeleza kupitia mti huo. Njia ile unaweza ukamuona yeye asikuone, ila kwa hii njia utamuona na yeye pia anaweza akakuona. Sasa atajuaje kama umemuona? Wewe utashtuka. Sasa ukimuona na yeye akakuona, wewe usishtuke. Tena ikiwezekana hata umsalimie. Wewe unaweza ukaenda ukamwambia, "Ba fundi, habari za kazi bwana." Unaachana naye unaendelea. Kwa hiyo yeye pale atabaki na fikra kusema, "Ah, kumbe nao ni mchawi mwenzetu, lakini mbona kwenye shirika hatumuoni?" Basi yeye hataondoka na zana yoyote. Ila ukimuona naye akakuona alafu kashtuka, sawa, hawezi kufanya chochote kwa sababu haujamuasili kwa chochote. Ila kazi atakayokuwa nao, atakuwa na siku 3 mfululizo za kukufuatilia, kusikiliza unasema nini. Akikusikiliza unatoa habari za kwamba ye umemuona, ye ni mchawi, ni anawanga, umemuona, basi anachokuja wachawi wanakwenda kushirikiana, wanakuja kukuloga ugonjwa wa kukupalalaizisha, kukufanya uwe Pooza. Hilo ni dogo. Kubwa lao wanakufunga kauli. Ndio ile mgonjwa anaumwa, mgonjwa hasemi. Mgonjwa hasemi. Lengo lao nini? Kukufunga mdomo ili sasa usizungumze yale ya kwao. Kwa chonde chonde utakapowaona hakikisha hata kama unamuona ni mama yako, ni bibi yako, ni mke wako, usiseme nilimuona fulani. Wao watafanya kazi ya kufuatilia, wakijua tu umewasema basi watakuja kukufumba mdomo na kukuangusha miguu au mikono, iwe kama sehemu ya fundisho lako. Kwa hiyo vizuri, ndio maana nilianza kufundisha kinga ile, afu leo nimekuja kufundisha hii. Najua kuna watu wanatamani kuyafanya haya, kumbe jikinge kwanza. Kama hauna kinga yoyote, ile kinga itaweza kukusaidia, kwa sababu ile kinga ikifanywa vizuri bila kukosewa au kuachwa jambo lolote, hakuna uchawi unaoweza kukuzuru wewe. Na mtu atakayekusudia kufanya hivyo, basi utarejea kwake. Ndio maana nilifundisha ile, baadaye nimekuja kufundisha hii. Kwa hiyo nimekupa mwanga. Kwa hiyo jikinge kwanza, weka mazingira mazuri ya mwili wako, kisha ndio uanze kufuatilia viumbe hawa. Lakini kumbuka njia hii ni hatari. Ukiwa hauna moyo mwepesi usifanye. Lakini pia kama wewe ni mtu wa kulopoka lopoka usifanye. Zipo njia nyingi sana za kuwaona wachawi, hata kutumia majina ya Barati kuna namna ya kusoma. Unaweza ukakaa riadha ukasoma ukamwomba Mungu, nahitaji nikimuona mchawi nimuone kichwa kinafuka moshi. Nimeeleza katika kitabu namba 2 kule cha Barati nimeeleza. Lakini pia hata kuyasoma majina tu ya Barati kila siku mara 7 unatia nia, Mwenyezi Mungu nataka nitakapokutana na mchawi yoyote nimuone kichwa chake kinafuka moshi, iwe dalili yangu. Inawezekana. Lakini sharti lake ni moja, usiseme kwamba fulani yule ni mchawi. Sawa, umeshajua, lakini usiseme. Ndio penye tunakoseaga wengi. Yaani unaona siwezi kukaa kabisa na yani siwezi kabisa. Acha nikamwambie na fulani, we bwana we utakufa mapema. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukishavijua fanya kama haujui, lakini ujue kwamba fulani yule ni mchawi. Hata kama anakuja anakuchekea chekea meno 40 50 anatoka yote nje, jua mtu huyo ni mchawi. Inshallah tuishie kwa hapa leo, tutakwenda kukutana katika darasa lingine siku nyingine na wakati mwingine. Kumbuka ofa inaendelea na ndio inaelekea mwishoni mwishoni. Kwa hiyo inshallah ukiwa na nafasi ifanyie kazi, ujinyakulie vitabu vyote 8 kwa bei ya shilingi 30,000 badala ya 105,000. Tumekuondoshia mzigo mzito 75,000 unakuwa umeiokoa leo. Unakwenda kuvipata vitabu vyote kwa shilingi 30,000, kisha unamiliki vitabu hivyo. Vitakufundisha vitu vingi sana. Vitu vyote ninavyokufundisha hapa vinatoka kwenye vitabu hivyo. Sikufundishi na sijawahi kufundisha katika chaneli hii jambo ambalo sijaliandika kwenye kitabu. Najua mengi, nafahamu elimu ni bahari, lakini kile kitu ambacho sijakiandika kwenye kitabu changu cha aina yoyote huwa sikifundishi. Huwa sikifundishi. Kikitoka kwenye kitabu nikishakiweka kwenye kitabu na ndo nakifundisha, kwa sababu kuna watu wengine wanatamani kukijua zaidi. Sasa anahitaji kitabu chake, unasema hicho kitabu chake sijatoa. Unakuwa kama vile unafanyaje, unamchanganya. Kwa hiyo masomo yote unayoona katika chaneli hii yana vitabu vyake. Sema tu vipo tofauti tofauti. Kuna vitabu vya dua, kuna vitabu vya mitishamba. Kwa hiyo ni vile tu unavyoamua kwamba nahitaji somo fulani au nahitaji jambo fulani nimelisikia na linapatikana kwenye kitabu gani na kuelewesha ni kitabu fulani, basi ukiwa na nafasi unalipia, unatumiwa. Kwa hiyo inshallah somo hili la kwetu la leo linapatikana katika kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi namba 3. Bei ya kitabu hichi huwa ni shilingi 16,000 na somo hili limepatikana katika ukurasa wa 158. Kuna bwana mmoja nilimtumiaga kitabu hichi, akawa anatamani kuijua dawa hii, akasoma hichi kitabu hakuiona, akanirudia tena akasema, "Shehe, nifahamishe hii dawa inapatikana ukurasa wa ngapi?" Sasa nimesema hivi, ukiwa na hicho kitabu unamiliki na unataka uione dawa hiyo, nenda kwenye ukurasa wa 158. Imeanza kuandikwa katika ukurasa wa 157 ikaishia ukurasa wa 158 kwenda 59, ndio dawa hii inapatikana. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.